Online TV.
Watukufu waandishi wa habari, tumekutani leo. Kwanza niwaamkie habari za kutwa. Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kufika kwa muda huu. Lakini kubwa tumekuiteni waandishi wa habari, tuko na wadau nyuma yangu hapa. Hawa ni vijana, ni walinzi wetu, walinzi wa amani. Tunachotaka kuzungumzia ni amani. Tumekuja hapa kwa sababu nchi yetu ina amani. Tunachosema, tunatahadharisha maandamano haramu yaliyoandaliwa na watu wanaojiita wanaharakati kwamba yatafanyika siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 7 mikoa yote Tanzania bara. Sisi kama Watanzania na watu tunaojitambua tunasema maandamano hayo hatuyaungi mkono na hatukubali, na tunatoa onyo kwamba kama kuna Mtanzania yoyote ana madai kwenye serikali, ana madai ya kisiasa, ana madai ya kijinai, zipo taratibu za kufanya, sio maandamano. Maandamano yaliyopita tarehe 29 tuliona madhara yake, watu wamekufa, mali zimeharibiwa, na mpaka sasa hivi watu ni maskini, wao ndio chanzo walioanzisha vurugu hizo. Sasa tunaona tena vurugu hizo zinaanza kuandaliwa kinyemela, zinaasisiwa na watu wadau wako nje, wanaposti mitandaoni na wadau walioko ndani wanasapoti. Sisi tunasema hivi, maandamano hayo hatuyaungi mkono na hatuwapi nafasi. Sasa basi, tunasema maeneo ambayo tunawaonya kwamba wasisubutu, kuna watu hatari sana. Wallahi, kuna watu hatari sana wanaweza wakatembea juu ya kamba kilomita 1. Hiki kikosi nacho nyuma usikione hivi, ni kikosi hatari sana. Tumejipanga sana, yani kivizuri kabisa tumejipanga. Magomeni, Kinondoni, sijui kama naeleweka. Magomeni, Kinondoni na eneo la Sinza, eneo hilo msiguse. Tunakuwa tahadharisheni kabisa kabisa, msiguse. Tunarudia tena, Magomeni, Kinondoni na mpaka Sinza na Kariakoo yake yote, hilo eneo msiguse. Tuna vijana wanaitwa mbwa mwitu, ukiwaambia kamata wanakamata, kula wanakula. Hao vijana ni hatari, wanatisha. Baadhi yao tu ni hawa wako nyuma yangu, ni hatari. Watoto wa mjini watalala juu ya miti, nyewe mtakuja chini, wao watakuwa juu. Sasa wakitoka juu wanapita na mtu. Kwa tunatoa tahadhari maandamano hayo au vurugu hizo, kama kuna kijana wa Kitanzania anajihusisha, tunamnasihi kwamba asifanye, aache. Kwa kweli kabisa aache. Watu raia wa wema wamejipanga. Sasa litakalo kukuta usije ukamlaumu Mungu wala ukalaumu mwanadamu wala ukamlaumu mwanasiasa, umekwenda kulitafuta wewe mwenyewe. Jambo la pili, maandamano haya kiwazi kabisa kama alivyoeleza mkuu wa mkoa kaka yangu au ndugu yangu Helbert Chalamila, alisema kwamba nguvu tutakayoitumia, au ni polisi, mimi sio polisi, mimi ni raia tu, mimi Mtanzania mwema. Nguvu tutakayoitumia haijawahi kutokea, ni kweli. Sasa kama serikali itatumia nguvu, sisi tutatumia nguvu maradufu kuzuia watu. Lakini tunachosema ni kwamba tumemwaga informa wetu kila kijiwe, labda tuwaambie tu, tumemwaga informa kila kijiwe cha kahawa, kila kijiwe maskani au tuseme kijiwe cha bodaboda, kila bar, kila hoteli, kila guest house, kila eneo lenye mkusanyiko msikitini na makanisani, tumemwaga informa. Vijana wazalendo wamo, wanakusikilizeni vizuri, wale wote mnaoasisi, mnaopendezwa, mnaohamasisha, mnaojaribu kuunga mkono, litakapotokea tu, wallahi tunawapa, wala tuwasubiri sisi. Tukihakikisha kwamba huyu ndio alisapoti na akapanga njama, tunakuja kukuchomoa chumbani kwako, nyumbani kwako, hata uwe umelala chini ya handaki, tutakuchomoa tu. Wako wa vijana watachimba, tutakuibua. Sasa tunachotahadharisha kwa vijana, kazi nchi zipo nyingi za kufanya, sio lazima kazi iwe vurugu ya maandamano. Kazi zipo nyingi za kufanya, nyingi mno. Fanyeni kazi madam serikali haijamzuia mtu kufanya kazi ya halali, haijamzuia mtu kwenda msikitini au kanisani au kushiriki maendeleo yoyote ya kijamii yanayohusiana na nchi yake, usijaribu kufanya hayo mambo. Niseme kipengele cha tatu, Watanzania neema tunayo, lakini hatuioni kama ni neema. Angalieni hapa tumekaa, hakuna mtu aliyemuuliza dini yake wala kabila wala rangi.
Wote hapa kila mmoja na dini yake na na kabila yake na na maisha yake. Hakuna mtu aliyeletwa hapa kwa ajili ya ukabila au dini. Hawa watu wote hawatetei dini wala kabila, wanatetea taifa, nchi. Nataka nikuelezeni neema walioikataa watu wa Libya, ndio hii neema tunaanza kuikataa sisi. Mwanadamu huwa haoni, yani haoni tatizo mpaka linapotokea ndio analiona kwa tatizo. Gaddafi wa Libya walimchukia sana, lakini walikuwa wanakula bule, wanalala bule, anawaozesha, anawapa kila kitu. Muammar Kanali Gaddafi, Mwenyezi Mungu amweke pala pema. Lakini watu wa Libya walivolishwa maneno na hawa wazungu wanaowalisha maneno hawa Waswahili wenzetu, fanyeni, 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 wakafanya. Gaddafi wamemuua kinyama, wameua watoto wake kinyama. Juzi Saif mtoto wa Gaddafi ameuawa kwa risasi kinyama, ili Libya itawaliwe kinyama. Mpaka leo Libya hakuna amani, watu wanalia, wanaomba Mungu. Tayari imeshamwaga maji, hawezi kuzoleka. Gaddafi hawezi kufufuliwa tena. Kwa tunakutahadharisheni kwa lengo zuri, kwa uzalendo na kwa utu. Serikali iacheni ifanye kazi yake. Hakuna serikali dhaifu duniani, haipo kwamba serikali hii sasa imeshindwa. Na ukitaka kujua serikali ipo, pita leo barabarani hii main road, Morogoro Road, uone vijana walivyomwagwa, askari wamemwagwa kama wanafunzi wa shule. Sasa wewe utatokea hapo uone kama unatafuta matatizo. Na hii mambo ya kusema kwamba nikiuawa sijui dunia inaona, acha dunia, Mungu anaona. Kwani wewe unayotaka kwenda kuyafanya wewe Mungu haoni? Hayo unataka kwenda kuyasababisha, kuchoma mabasi, kuchoma mali za watu, kuchoma mapetrol station. Na mkakati wao tumeshaambiwa na tunaujua, tumeupata vizuri sana kwamba safari wanaanza kuchoma mashule ili walete mtafaruku mkubwa sana. Watachoma mashule, watataki vituo vya polisi, watachoma mahospitali, watachoma vituo vya afya. Tunajua sana information yao iko hivyo. Sasa watu wa namna hii tukibainika kumpata mmoja, huyo ndio tutamtahiri bila ganzi. Tunasema wazi kabisa, wala tufichi. Tunaelezana kabisa, tutamtahiri bila ganzi na wala aelekezwi kibla, anatahiriwa kwa kuelekezwa kaskazini. Hilo naomba alijue. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye 18, waya tumetega kila kona, utakurusha tu, usisubutu. Wewe kula ugali wako na maharage, tulia nyumbani na familia yako, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila alichokupa. Kama kuna mtu amekudhulumiwa, yuko Mungu wa haki atapambana naye. Kama yuko mtu anadhulumu jasho lako, anakuziwia usifikie yale matarajio yako, mwambie Mungu, atapambana Mungu. Lakini taratibu mnazotaka kuzifanya sizo. Na kama kuna mtu anawachochea, huyo mtu hana kazi ya kufanya, amefeli, kapoteza mwelekeo. Kwa sisi tunachokuombeni, acheni. Tunaomba vyama vya siasa toeni matamko, lakini tunashindwa kuelewa kwamba maandamano haya ndivyo ilivyo, ukweli ulivyo, yamehusishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ni kweli hata mimi nayahusisha, kwa sababu vyama vyote vimekataa. CCM imekataa, CUF imekataa, ACT imekataa, lakini Chadema hawajatoa tamko. Chadema wanaunga mkono na Heche alitoa tamko. Mimi naeleza wazi, sina ugomvi na Chadema. Chadema ni chama cha kisiasa cha demokrasia na maendeleo. Sasa hayo maendeleo ni ya kuvunja mashule ya watu, ndio maendeleo? Chadema kimejiita chama cha demokrasia na maendeleo. Maendeleo ni kuharibu nchi? Maendeleo ni kufanya siasa. Mbona sasa hivi mnafanya mikutano yenu huko, mnamvuruga Rais Samia, mnavuruga serikali, mnatukana. Kwanza hata sielewi walikuwa Songea, nimesikia ni matusi na vijembe. Hiyo sawa tu, hiyo si siasa yenu. Sababu ni maneno ya muumizi rais, ya muumizi nani? Rais anafanya kazi usiku na mchana. Hayo semeni. Lakini hakuna atakayewaingilia, ni siasa. Lakini maneno aliyosema John Heche akiwa kwenye jimbo la Bwege la zamani, alisema, mimi nimemsikia na recording yake ninayo, alisema tutaandaa maandamano ambayo yatakuwa kuanzia miji yote mikuu mpaka vijijini, maandamano ambayo hata mtoto mdogo atatoka. Hayo sio maandamano, ni mapinduzi. Hayo ni mapinduzi, mnataka mpindue serikali kwa njia ya infantry. Sasa mtapambana na vichwa ngumu wenzenu. Kwa hiyo tunaonya na tunaonya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kifanye siasa za kistaarabu. Hakuna anayewazuia wala kuwasema vibaya. Wao ni chama cha kisheria, kimesajiliwa na msajili wa vyama vya siasa, kina haki ya kufanya siasa kokote madamu kinafanya siasa ya kistaarabu. Hakimshurutishi mtu kujiunga na Chadema, wajiunge tu, lakini tunachosema kwanza, kitu kikubwa ni amani, nidhamu na tuheshimiane. Sasa ukivuruga nchi, Bwana Heche, wewe ukija kuwa rais utakuja kuongoza nani? Kama nchi inamwaga damu kila siku, utakuwa mwaga damu. Wewe ukiwa rais tukufanyie na wewe vurugu? Kwa hiyo tufike sehemu wa Tanzania tuamke, tuwe makini, Tuwe watu wenye uwezo wa kufikiri, tusitumiwe na wazungu kuvuruga nchi. Nchi na neema, nchi ndio inajengwa. Ndugu zangu, hii nchi Nyerere ameichukua kwa wazungu, nchi kulikuwa hakuna wasomi. Kwa kweli tumeadvance, huwezi kulinganisha na Kenya na Uganda. Hii nchi ilikuwa na watu wajinga watupu, watu wenye degree walikuwa wafiki hata 10. 10 hawafiki. Leo tuna wasomi wenye degree wangapi? Zaidi ya hata 500,000, hata milioni 2 wanazidi. Utasema nchi haina maendeleo. Nchi imechukuliwa na Mwalimu Nyerere, hatuna Muhimbili. Tuna vibanda banda tu pale wasema hospitali. Leo tuna hospitali zaidi ya 20 ya rufaa. Nchi hii Mwalimu amechukua ina daktari mmoja. Leo madaktari vijana wana graduate kila mwaka, hata ajira wanakosa kwa sababu ni wengi kuliko huduma. Hii nchi barabara ya lami ilikuwa inaishia fire. Kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza unazungukia Nairobi. Leo hii ukitaka kwenda Dar es Salaam, size ukitaka kwenda Mwanza kutoka Dar es Salaam, asubuhi unafika Mwanza. Unakunywa chai Mwanza na kula sato. Unasemaje nchi haina maendeleo? Hatusemi maendeleo ya Afrika yanaweza kumalizwa na CCM tu au kwa miaka 60. Unajua tatizo ni kwamba vijana wengi hatutembei, hamtembei. Mimi sio kijana, ni mtu mzima. Vijana wengi hamtembei. Nendeni Kenya mkaone, nendeni Uganda mkaone, nendeni Kongo mkaone, nendeni Burundi mkaone, nendeni Malawi mkaione. Nendeni nchi tofauti na Tanzania mkaone. Ndio mtasema Tanzania kweli tuna advance, tunaendelea. Kuna watu wanashindia vipande vya miogo. Utasema maisha magumu Tanzania. Tanzania nikikutana na ndugu yangu nikimwambia bwana sijakula, wallahi ataingiza mfukoni ataimba shilingi 200, 500, nitakwenda kula. Sisemi kwamba watu wote wana maisha mazuri, hapana. Ndugu zangu, Afrika ndio maisha yetu hayo. South Africa hiyo ni nchi yenye maendeleo kwa majengo tu, lakini maisha wa South yenyewe yako tabani, na ndio sababu wanaona kwamba la wageni wanakuja kuchukua chakoto, bora waondoke. Kumbe wakiondoka wale wageni, nchi ndio inabaki tabani kabisa. South Africa hapo. Hizi nchi zote nazitamka, mimi nimetembea zaidi ya nchi 30 Afrika. Nimetembea, nimeona maisha ya Afrika yanafanana, lakini kiutu na kiungwana, Tanzania the best. Tanzania ina maisha. Tanzania ina watu waungwana. Tanzania ina watu wastaarabu. Sasa unyama huu tusiletewe na Chama cha Demokrasia na Maendeleo na Chadema. Uchaguzi umekwisha. Na jambo mimi nalishangaa, Chadema inasema haimtambui Rais Samia, hawaitambui serikali, lakini hao hao tena wanasema tunataka serikali iunde katiba. Itaundaje katiba wakati serikali hamuitambui? Yaani wewe mtu mtambui, mwanamke umtambui, umesema huyu simtambui, si mke wangu. Baadaye anabeba mimba anasema ile mimba ni ya kwangu. Wewe una akili kweli? Sasa watu wapimwe vichwa vyao wanapoingia kwenye siasa. Kuna watu wanaingia wameshatumia tumbaku, kuna watu wanaingia kwenye siasa wako vizuri wameshapiga chang'aa, kuna watu wanaingia kwenye siasa vichwa vyao haviko sawa. Sasa hawa watu hatuhitaji wanasiasa wa namna hii, tunahitaji wanasiasa wazalendo. Hawa nyuma yangu ni vijana wazalendo wamejipanga. Kuanzia tarehe 1 tu, tarehe 1 hawa vijana watakuwa wamejipanga katika mazingira matatu. Kuna vijana watakuwa kwenye patrol ya barabara ya magari ya kiraia. Na nakwambia brother, sio mchezo. Kuna vijana watakuwa wametulia juu ya miti tu, wamekaa juu ya miti tu. Kuna vijana watakuwa juu ya vituo vya mabasi. Kuna vijana watakuwa kwenye bodaboda wamebebana mtungo au mshikaki watatu watatu. Sasa alichokuwa nacho maungoni anajua yeye na Mungu wake, na akikuona ndio wewe anakukabili. Na onyo la mwisho, vijana wote mnaohamasisha kwa njia ya mtandao, tuna wataalamu wetu wa IT huko, msifikie wajinga wote, sio vilaza hawa, wako wataalamu wa IT wanaofuatilia taratibu. Tukikubaini ndio wewe unahamasisha kwa mtandao, baba, tunapita na wewe asubuhi unaamkia huko Central. Mimi sio polisi wala mimi sio askari, usiniangalie kwa ajili kumbe yule askari maana ya Central. Central unapelekwa na hayo raia wema, vijana wa kazi, ngumi jiwe, watakupeleka. Hata uwe mbabe vipi, utakula ngumi za chembe mpaka utacheua, wanapita na wewe. Na kueleza kweli, acha. Jambo la pili, ukionekana unahamasisha au unashangilia, tunataka tuone kila kijana analani ya maandamano, kila kijana anakataa, kila kijana anapinga kabisa. Ndio tunachotaka kuona, dhamira ya ndani ya moyo iendane na matendo. Hatuwezi kuwa na vijana wasaliti tu hivi. Jamani, uzalendo, kwa nini tunakosa uzalendo? Nyewe mnafikiri kuvuruga nchi ndio uzalendo au kuandamana ndio uzalendo? Sasa kwa niaba ya vijana, kama yupo mtu anaweza akatoa angalizo, anaweza akaja. Kijana gani?
Na mimi naitwa Yasini.
Bwana Yasini, dakika moja nakupa.
Hebu toa angalizo na wewe.
Inshallah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sisi tunasema kama kamandi ya wilaya mkoa wa kipolisi Kinondoni, tunasema wanaokuwa wamejiandaa kufanya maandamano waje, sisi tunawasubiri.
Naam.
Tuko safi kwa kupitia nguvu ya serikali.
Naam.
Sisi tunahitaji amani katika eneo letu, kwa sababu sisi tumezaliwa katika hali ya utulivu. Ile inapokuja hali ya uchochezi kutaka kuharibu mfumo wa mazingira tuliokuwa nayo, sisi hatutakubali.
Sasa.
Ila sisi tunaomba ambaye atakuwa yuko tayari, sisi tuko naye karibu, na ambaye atakuwa yuko karibu na sisi tutakuwa naye karibu zaidi.
Asante sana.
Tunashukuru.
Asante sana. Asante sana. Bwana mkubwa, nataka kusema kidogo? Eh? Unaona kidali hiki? Sasa kama mtu atakiweza, sasa kama mtu atakiweza kazi kwake. Ngome inasema yeye ni mtu wa kazi tu, sio mtu wa kusema. Sasa ukitaka kumjua kwamba kazi anaiweza, wewe ukitaka kujua uchungu wa kaburi, subiri kufa. Mkuu wa kikosi, unataka kuzungumza kidogo, kutoa angalizo kwa vijana?
Ninayo machache ya kusema kwamba Watanzania wenzetu, amani ndio kitu cha msingi sana.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukawa unadai vitu vingi na ukawa unasema hutaki labda kiongozi fulani awepo madarakani, lakini ukitumia njia hiyo ya kumwaga damu inakuwa sio njia sahihi, kwa sababu huwezi kujua kesho ya huyo rais unayemtaka wewe, huenda akawa hakufai kabisa. Kwa hiyo sasa tumeingia katika kazi za utabiri ambayo inaweza katuzalishia matatizo. Vuguvugu la maandamano, yapo maandamano ambayo yanaonekana ni ya amani, yanaruhusiwa, lakini hili sasa inaonekana sio vuguvugu la maandamano tena, inaonekana kama ni vuguvugu la kupindua nchi. Kila mtu ana akili timamu, kila mtu ana akili timamu.
Naam.
Hayo yaliyotokea, hata ukisema vipi, wale wenzetu Ulaya wameshalaani na wamesema watoe tena misaada, lakini kama watoe misaada, hawatoi misaada kwa mheshimiwa rais tu, hawatoi misaada kwa watu wote. Kuna watu wanaumwa, wengine wana HIV, kuna watu wana magonjwa mbalimbali. Kama hawapati, wewe ukishangilia ndio shangilia wewe mmoja. Twende kwenye uhalisia. Kesho atapatikana rais ambaye unamtaka wewe. Lije tena kundi. Huu utaratibu tunaoanzisha sio utaratibu mzuri. Kwa hiyo tusubiri majira akifika ya kupata rais mwingine akimaliza huyu, basi twende kwenye utaratibu huo. Lakini vyombo vingine ambavyo vinakuwa vinajihusisha na uvunjifu wa amani, nidhamu inakuwa imeshuka, tunavisii, vinatuletea usumbufu. Yaani kama wewe upo kwenye idara yoyote ile inayosimama na masuala ya amani, alafu wewe unakuwa na usaliti wa kutaka hii kitu kitokee kwa sababu unaona kuna matumizi labda hela huyaelewi, unalalamikia. Hizo pesa zinazolalamikiwa wengine sisi hata zikiliwa au zisiliwe, sisi bado tuna maisha yetu sisi. Na muda ukifika huyo kiongozi akitoka usiomtaka wewe atakuja mwingine.
Naam.
Sio kwamba utabadilisha maisha yako, utajenga nyumba, utafanya chochote. Mazingira ya amani ndio yanakaribisha sisi kufanikiwa. Mwisho kabisa, tudumishe uzalendo na amani, ndio tunu ya taifa. Chama chochote kifanye siasa, mtu yoyote ambaye anajua amedhulumiwa haki yake, ziko njia za kufuata. Hata sasa hizi tumeanza kuwa tumefikia hapa tunatamkiana maneno haya ni kwa sababu tunaona sasa mtaani pakiondoka amani, kuna watu wengine wana hali ngumu, kupata chakula ni shida. Wewe unaangalia maslahi yako tu. Na ukweli kwa wale vijana wenzangu wa ukweli wa mtaani hawaelewi masuala ya maandamano. Huo ndio ukweli, hawaelewi wala hawawezi kuyasikiliza. Ila wale ambao wanakuwa funded na watu ndio wako tayari, na ni kikundi tu. Sasa sisi kama vijana, kama raia hatutaki mimi mitaa iliyotajwa yote, sisi hatutaki. Tafuta sehemu nyingine kafanye. Sisi tunataka nyinyi mfanye siasa, wahamasishe watu kama ilivyokuwa enzi za kina Mtikila na wengine.
Naam.
Fanye, ukimaliza basi. Na kama itafika sehemu, kwa sababu hawa viongozi ndio wale wale, hata huko kwenye chama chako kuna mgogoro. Sisi vyama niendelee navyo. Hatutaki tu uvunjifu wa amani basi.
Naam.
Hatumgusi mtu yoyote, yeye afanye siasa. Lakini ukishavunja amani, ikaonekana tena imefika mida kama hii, jamani kaeni ndani. Ah, sio kweli. Sio kweli, tutashindwa kutimiza malengo. Kuna wengine wana pesa nyingi.
Naam. Nimshukuru sana. Huyu bwana ni kiongozi wa kikundi hiki. Kazungumza neno moja muhimu sana. Muhimu sana. Kwamba unapotaka kuvunja amani, angalia kuna watu wanaumwa ukimwi wanaishi kwa dawa. Kuna watu wana visukari wanaishi kwa dawa. Kuna watu wana pressure wanaishi kwa dawa. Kuna watu wana tatizo la figo na anafanya kusafisha figo kwa wiki mara tatu. Huyu mtu asiposafisha figo ndani ya siku tatu umempotezea uhai. Sasa wewe utabaki kwa salama kesho mbele ya Mungu? Hebu fikiri tu ndugu yangu, utabaki salama mbele ya Mungu? Ndugu yangu, umeongea neno muhimu sana. Watu hao wapo, na huyu anayeishi kwa maradhi hayo anaweza kuwa ni baba yako mdogo, babu yako, dada yako, bibi yako, bibi wa jirani yako, baba wa jamaa yako. Hivi wewe unajisikiaje baba yako amekufa eti kwa sababu fulani alikuwa anafanya madai kwa kudemonstrate yuko barabarani, serikali imefunga kila barabara, watu waende kutibiwa. Wewe unajisikiaje? Fikiri tu hilo. Alafu nikupongeze ndugu kiongozi, umezungumza jambo lingine muhimu.
Kwamba hata kama rais huyu mtaki, kwa unafikiri anayekuja baadaye ndio atatakiwa na watu wote? Sasa iwe desturi kwamba kwa sababu wewe umtaki, wanaomtaka wao wanyonge, wewe uingie barabarani uandamane. Anayekuja mwingine kwa sababu wewe ni wa kwako, si hatumtaki, tuandamane. Sasa itakuwa sio nchi, itakuwa ni genge la wahuni tu limekaa barabarani. Tunafahamu kihuni nchi halali, ina nchi ya kidemokrasia, ina serikali halali, ina viongozi halali. Ukisema Samia sio kiongozi halali, tuonyeshe kiongozi halali ni yupi? Kwa sababu hata wewe ndani ya chama chako ulifanya mashindano ukashinda kwa hila, na wanasema watu wako wenyewe ulishinda kwa hila, na wewe sio kiongozi halali, tuandamane sasa, Heche aondoke au Lissu aondoke au nani aondoke au Lipumba aondoke, itakuwa nchi. Haiwezekani. Tufike sehemu tuvumiliane. Uchaguzi umekwisha, aachwe Samia afanye kazi yake, Rais Samia afanye kazi yake. Then ikifika 2029 watu wanaingia barabarani, yale ambayo hakuyafanya Rais Samia ndio itakuwa mtaji kwako kisiasa. Sasa hivi unachafua hata package ya chama chako unakichafulia kabisa. Hakuna atakaye kusikiliza. Utasema nini sasa? Sasa inaonekana ni genge la watu wasanii. Mimi naomba niishie hapa niseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Tutailinda Tanzania kwa damu, kwa nyama na mifupa. Bye bye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.